Kama haitoshi, kuelekea kwenye michezo mbalimbali ambayo klabu zetu mbalimbali zimekuwa zikicheza, sio wachezaji wala makocha wanaozungumza hali ama wanaozungumzia hali ya klabu, wachezaji na mbinu, bali ni wasemaji ndio wanaosimama ama kusimamia kidete kueleza mipango ya matarajio ya mechi husika kuelekea kunako mechi husika ambayo huenda ikawa inafuata baada ya klabu kuweza kuweka hilo na kulihakikishia mazingira mazuri, ambako kwa hili karibu sana nikufahamishe taarifa, maelezo pamoja na uchambuzi wa kina kuhusiana na taarifa zetu mbalimbali kupitia dawati la Dream Sport, ambako hii ni Dream Online TV, nami ni Kevin Novat nikualika dimbani katika uchambuzi wa kina, maelezo pamoja na taarifa kwa undani kuhusiana na michezo, na naamini tayari sasa upo kuweza kufahamu yanayoendelea. Lakini kama haitoshi, narudia tena kuelekea kwenye michezo mbalimbali ambayo klabu zetu zimekuwa zikicheza, sio wachezaji wala makocha wanaozungumzia hali ya klabu, wachezaji pamoja na mbinu, bali ni wasemaji ndio wanaosimama kidete kueleza mipango pamoja na matarajio yao kuelekea kunako mchezo. Ndugu yangu mmoja asiyekuwa shabiki wa mchezo kupindukia alikuja na swali kwangu ambalo lilinipa msukumo wa kushika kalamu na kuandika, kujiuliza na kutafakuri kwa kina. Swala lake la msingi lilikuwa linahusiana na wingi wa mashabiki ndani ya viwanja, hususan mechi za klabu kubwa kama Simba mwenye Yanga. Akiwa mtulivu kabisa alinitupia swali kuwa kipi kinachangia wingi wa mashabiki uwanjani? Haji Sunday Manara au Meddie Kagere, Antonio Nugaz au Balinya au Molinga? Kwa sababu inawezekana nimewahi kuwa moja kati ya watu ambao wanaamini soka ndilo linalopeleka ama watu wengi uwanjani. Nikajibu ni Mkude, Boko, Kagere, Chama na kina Molinga, Sadne, Kevin Patrick Yondan. Akiwa anatikisa kichwa akaniuliza tena, nani anayepeleka mashabiki uwanjani pale Old Trafford, Anfield, Camp Nou, Santiago Bernabeu na au Emirates? Kwa haraka nikaorodhesha majina ya Rashford, Mane, Hazard, Aubameyang. Swali nilipoelekea kuelewa haswa swali lake ni nini ambalo alikuwa anataka, nikafuata na kupenya barabara kwenye ngoma ya masikio yangu ambazo zilikuwa zimekosa marindimo ama mrindimo sahihi katika swali lake. Nani huwa anahamasisha twende tukaone nachofanya Messi au Cristiano ndani ya uwanja? Jibu likaja kichwani haraka haraka tu, kwa kuwa hakuna bali chapaa zao zimetengeneza zinauzika vyema kabisa na wana mashabiki ambao wanaamini hawa wanasikiliza, wanawakilisha nembo ya klabu wanazoshabikia. Inawezekana hili likawa ni jibu la maswali mengi ambayo yalikosa majibu. Kwa nini wakati mwingine inatumika nguvu kubwa zaidi kuhakikisha watu wanajaa uwanjani? Lilikuwa swali la msingi ambalo lilifanyika na kujaribu kukumbuka kile ama kila chembe ya uendeshaji wa soka letu. Inawezekana hii ikawa ni dhambi ambayo wenyewe kwa kiasi kikubwa itadumu sana. Tumeendelea kuifanya na inadumu kwa muda sasa. Tumeikumbatia kwa sababu tunaipenda. Inafurahisha na inatupa msisimko wa soka letu. Vyombo vya habari vinajaa kwa Haji Sunday Manara kuliko kwa Chama aliyefunga goli zuri la kisigino. Zinajaa kwa Nugaz kuliko Sibomana aliyefunga kwa mpira wa adhabu, au kuliko Metacha Mnata aliyeokoa mikwaju ya penati iliyowapeleka Young Africans hatua inayofuata kwenye michuano ya kimataifa. Kwa sababu gani Manara ataizodoa Young Africans na kutoa lugha ambayo itazungumzika mitandaoni, kisha Nugaz au Bumbuli watajibu mapigo kwa maneno ambayo yatawaridhisha mashabiki wao kuwa wamejibu mapigo. Mashabiki wa Young Africans hawaumii kwa sababu timu yao haijasajili vyema, bali wanalia kwa sababu wataweka wapi sura zao Haji Sunday Manara kompyuta baba yake akianza kumzungumzia Kama haitoshi, kuelekea michezo mbalimbali ambayo klabu zetu zinacheza, sio wachezaji wala makocha wanaozungumzia hali ya klabu, wachezaji na ama mbinu, bali ni wasemaji ndio wanaosimama kidete kuelekeza ama kueleza mipango na matarajio yao ya mechi husika. Tunatembea kinyume na dunia inavyoenda. Inawezekana ikawa sio mbaya, kwa sababu wataalamu wa mambo wanaamini ukipindua meza kwa kufanikiwa basi wewe ni shujaa, lakini mfumo wetu haupo sawa. Haupo sawa kwa sababu imefika hatua mwandishi wa habari ni star kuliko mchezaji, anayeheshimika mtaani kuliko mchezaji anayeongoza kwa kufunga mabao katika ligi kuu Tanzania bara. Wachezaji wetu majina yao yanabeba maana wanapokuwa ndani ya uwanja, lakini yanapoteza mvuto wanapokuwa jezi kutokana nje ya uwanja. Ndiyo maana leo Haji Sunday Manara ana mvuto wa matangazo kuliko Kagere. Shafi Dauda anavutia kibiashara kuliko Kevin Patrick Yondan. Edo Kumwembe anabeba uhalisia wa soka kuliko Salum Abubakar Sure Boy. Ni rahisi kumsikiliza Manara na kumwelewa kuliko kumsikiliza Patrick Aussems. Ajabu kweli. Nikitaka kufahamu KMC imejipangaje kwa mechi zinazofuata, nitatakiwa kumsikiliza Anwar Binde na sio Jackson Mayanja ambaye sasa kibarua kimeota nyasi. Lakini pia na vyombo vya habari vinapenda hili. Nchi inabidi ipitie mabadiliko ya vilabu, inabidi ipitie mabadiliko ya uendeshaji, na wao lazima turejee kwenye msingi wa kuwapa wachezaji thamani. Manara na mimi hapa tunakula kutokana na anachokifanya Jonas Gerard Mkude au Fei Toto uwanjani. Tunaishi kutokana na magoli ya Dimitri Nchimbi au hodari wa Juma Kaseja. Katika dunia inayozunguka kwenye mhimili wake, ni muhimu hawa wawe na chapaa imara kuliko wasemaji au waandishi, lazima wawe wakubwa zaidi. Bahati mbaya ni kuwa tumeamua kuwabatiza wasemaji, tumeamua wawe wakubwa zaidi, tumeenda mbali na kiuhalisia na kuhisi waandishi wana nguvu zaidi ya na wanafaa kutukuzwa kwenye tabasamu la Haji Sunday Manara. Kwa kila ubalozi unaopata kuna huzuni kubwa ya Miraji Athumani ambaye bao alilofunga linampa thamani waandishi anayesimulia kuliko yeye anayebisha liwe simulizi. Atamaliza maisha yake Simba hatakuwa na thamani tena. Wakati mdomo wa Maulidi Baraka wa Kitenge au Oscar Junior likiendelea kuwa kazi mpaka wapate mvi, vilabu lazima virejee kwenye misingi ya kuwakuza wachezaji na kuwasukuma mashabiki ndani ya uwanja. Lazima niwe na hamu ya kumwona Meddie Kagere kuliko kusubiri apambwe na maneno ya Haji Sunday Manara ambayo mara nyingine huenda yanazidi ladha na kuweza kumweka juu zaidi, ambako kama haitoshi kuelekea kwenye mchezo ama michezo mbalimbali kama nilivyokujuza tena, ambako klabu zetu zinacheza, sio wachezaji wala makocha watakaozungumzia hali ya klabu, wachezaji na mbinu, bali ni wasemaji ndio watakaosimama kidete kueleza mipango na matarajio husika kwenye mchezo husika. Haya yanajiri wakati ambako kumekuwa na ushindani mkubwa wa wasemaji ambako imekuwa ni zaidi ya hata namna ambavyo kumekuwa na ushindani kwa wachezaji mbalimbali kwa kuhakikisha kwamba yupi anayekuwa mfungaji bora. Ikumbukwe msimu uliopita 2018-19 ilikuwa mfungaji bora alikuwa ni Meddie Kagere MK14, ambako alihakikisha kuweka mabao 23, ambaye mpaka sasa amecheza michezo 9, ana magoli 8, kitu ambacho pia bado ana safari ya kuyaongeza na kutengeneza nafasi nzuri ya kuweza kulitetea taji hilo la mfungaji bora msimu 2018 na 19, ambako kwa mahakika moja kati ya kitu ambacho huenda kikawa ni thamani kubwa kwako wewe unaifuatilia taarifa hii ni pamoja na kuacha maoni yako kuhusiana na taarifa hiyo. Lakini pia kuna taarifa kuhusiana na Miraji Athumani Sheva, mshambuliaji wa Simba, ambaye amesema kuwa anajifunza mambo mengi akiwa na ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, kutokana na kuwa na wachezaji wenye uzoefu, ambako Miraji Athumani amefunga jumla ya mabao 4 ndani ya Simba akiwa na pasi ama ametoa pasi moja bao. Amekuwa akifanya kazi kwa ukaribu sana na Meddie Kagere. Lakini pia akizungumza na vyombo vya habari, Sheva amesema kuwa kwa masia ndani ya Simba, somo la kucheza wachezaji wenye uzoefu, najifunza mengi nikiwa Simba.
Hasa ukizingatia ninacheza na mchezaji kama Kagere ambaye ana uwezo mkubwa wa uzoefu dhidi ya Young Africans. Kwangu ni darasa na ninajifunza mengi, amesema Sheva ambaye Simba ipo nafasi ya kwanza kama nilivyokujuza, ikiwa imecheza michezo 9 na ina pointi 22 ikiwa imefunga mabao 16 na kufungwa jumla mabao 3 mpaka sasa. Mimi na wewe tena tuungane baadaye katika taarifa zingine mbalimbali ambazo tutajaliwa katika kufahamishana na kuweza kujuzana kuhusiana na uchambuzi wa kina, maelezo pamoja na taarifa kuhusiana na taarifa hii ambayo nimekuletea kuhusiana na uchambuzi wake wa kina, lakini pia habari mbalimbali ndani yake ikiwa ni maelezo ya kina kuhusiana na taarifa hizi. Lakini pia niko tayari kuweza kufahamisha taarifa zingine mbalimbali zitakazojiri kwa wakati wote ule. Lakini kumbuka moja kubwa zaidi ni kuhakikisha kwamba una subscribe na hapo bonyeza alama ya kengele kuwa sehemu ya wapokeaji wa notification pale ambapo taarifa zinawekwa kwa muda muafaka. Asante na nikutakie wakati ulio mwema utazamaji wa taarifa zetu hizi mbalimbali. Usisahau kuacha maoni yako. Mimi naitwa Kevin Novati wa Dream Online TV kupitia dawati la Dream Sports. Nipo tayari kufahamisha taarifa zingine mbalimbali ambazo zinaendelea kuchukua nafasi kote ulimwenguni.